Bidhaa za mafuta na sukari zinaonekana kupanda bei ikilinganishwa na mwaka jana, ambapo hapo awali lita moja ya mafuta ilinunuliwa kwa takriban shilingi 5,000 huku kilo moja ya sukari ikiuzwa kati ya shilingi 2,300 na 2,600. Wakati huu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, bidhaa hizi zimeshuhudiwa kupanda ikilinganishwa na miaka miwili nyuma. Kwa sasa lita moja ya mafuta inanunuliwa kwa shilingi 6,000 mpaka 10,000 huku sukari ikiuzwa kati ya shilingi 2,800 hadi 3,000.
Yaani kwa hali ya mafuta hapa sokoni Mwananyamala hali ni ngumu mno, mafuta ni bei kubwa mno. Lita tulikuwa tunanunua 4,500, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 10,000. Ukiangalia 10,000 hiyo kuipata ni shida, haipatikani hela sasa hivi ni ngumu. Ukiangalia mfumuko wa bei ni kwamba mafuta kutoka 4,500 kufika 10,000, yani imepanda kwa kiasi kubwa mno, kiasi kwamba yani watu tunaumia mno.
Yaani mafuta yako juu sana tofauti na zamani. Yaani kipimo cha mafuta kama hiki unachokiona 1000. Sasa 1000 kwa sasa wafanya biashara tutanunua bei mpaka tufanye biashara.
Wanunuzi wa bidhaa hizo muhimu kwa maisha ya kila siku wanasema kupanda zaidi ya maradufu kwa bei, haswa kuelekea mfungo wa Ramadhani, kunafanya wengi wenye kipato cha chini kushindwa kumudu, hivyo kusalia kutumia bidhaa mbadala kama nazi na karanga.
Bei iwe kama zamani, mwenye hali ndogo, mwenye hali kubwa, ili tuwe sawa, wote tununue kwa pamoja. Lakini tukisema kwa hivi tutapika chukuchuku. Kuna vya kupika chukuchuku, miogo naichemsha, viazi na vichemsha, magimbi pia tutapikia nazi. Sawa, wengine kupikia nazi tambi hawawezi.
Wanaweza wakaficha mafuta baadaye wakaja kama kipindi hiki cha Ramadhani wakatuuzia bei kubwa mno. Hatuna jinsi, tutafanyaje? Wengine tutachemsha tu, tutakula hivyo hivyo.
Wakati watumiaji wakiwalaumu wafanyabiashara kwamba wanaongeza bei kwenye bidhaa ili wapate faida maradufu, wenyewe wanasema upatikanaji wa mafuta si mgumu, lakini wauzaji wa jumla wamepandisha bei.
Kwa hiyo upatikanaji wa mafuta upo ni mzuri, lakini mafuta ndo yamepanda. Dumu kwa sasa hivi sisi tunanunua 100,000 na kama na 17, sisi tunauza 100,018. Hali ilikuwa ni nzuri sana, mafuta bei rahisi, wateja unauzia, hamna malalamiko. Hata sisi tutakuwa na mtaji mdogo, lakini tunapata mzigo mkubwa. Sasa hivi hela kubwa, lakini mzigo mdogo.
Azadi Afmani, mchambuzi wa masuala ya biashara na uchumi, anasema mfumuko wa bei hauanzii nchini, isipokuwa ni kutatizika kwa soko la dunia kunakosababishwa na janga la virusi vya korona na sasa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine.
Ina maana sisi lazima tutaathirika, wanunuzi na watumiaji wa chakula kutoka katika nchi hizi. Naona mtu kama Urusi tunamwangalia kwa sababu sasa hivi ana vikwazo, ina maana hata upatikanaji wa baadhi ya bidhaa zake na utokaji wa baadhi ya bidhaa zake na malighafi zinazotoka Urusi kutengeneza baadhi ya vitu inakuwa kidogo unasuasua, ina maana logistics zake inakuwa ngumu.
Mara kadhaa wataalamu wa uchumi hapa nchini Tanzania wamekaririwa na vyombo vya habari wakiisihi serikali kuwekeza zaidi katika uchumi wa viwanda ili kutotegemea kwa asilimia kubwa bidhaa muhimu kutoka nje, kwani malighafi za kutengeneza bidhaa kama mafuta na sukari zinaweza kupatikana hapa nchini kwa kustawisha kilimo, hatua ambayo itapunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje na adha ya mfumuko wa bei katika soko la dunia.